Maisha lazima ujifunze kwamba kuna kuomba, alafu kuna majibu mawili unapoomba. Kuna kupewa kile ulichoomba au kuna kunyimwa kile ulichoomba. Na unapopewa ulichoomba, lazima ujifunze pia kuna kusudi la wewe kupewa kile ulichoomba. Na pia unaponyimwa kile ulichoomba, lazima ujifunze pia kwamba kuna kusudi la kunyimwa kile ulichoomba mbele za Mungu, sio kwa wanadamu wenzako. Kwa nini ni muhimu kujifunza namna hiyo? Kwa sababu hiyo itakusaidia kujua mpango wa Mungu kwenye maisha yako umekaaje. Sio kila jambo utakalokuwa unaliomba Mungu atakupatia. Mengine itabidi asikupe kabisa, au mengine itabidi akutengenezee mazingira kwanza ndiyo aweze kukupatia. Kwa mfano, kama we ni mtu ambaye ukipata tu fedha kidogo, labda 50,000, laki, inakuchanganya akili. Ukiwa unamuomba Mungu ainue maisha yako kiwango cha kupata fedha 500,000, 700,000, Mungu hawezi kukupa. Lazima akuimarishe kwanza, kwa sababu kuna vitu vingine Mungu akikupa, kuna baraka nyingine Mungu akikubariki inakufanya ufe kiroho. Na Mungu mpango wake sio kukuua kiroho, ila ni kukustawisha. Ndio maana kama kuna jambo unaomba na unaona haupewi, lazima ukae chini kujitathmini kabla hujalalamika. Yuamkini Mungu ameona hilo jambo akikupa kwa saizi litakuua kiroho, au anakutengenezea mazingira ya kupewa kwanza. Kwa hiyo jifunze hivi vitu viwili, vitakusaidia sana. Kuna kuomba, kuna kupewa ulichoomba, au kuna kunyimwa ulichoomba, lakini kuna kusudi katika yote.